Bali moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, hata ndimi elfu hazitoshi kweli kukusifu Yesu kwa matendo yako. Ametenda, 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 Yesu ametenda, ametenda, oh ametenda, ametenda, Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, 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 Yesu ametenda, Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, ametenda, ametenda,
Kumpa makofi na heshima. Unaweza ukapiga vigelegele, unaweza ukapiga kelele yote kumwadhimisha Mungu. Unaweza ukapiga kelele yote kumpa utukufu Mungu. Unaweza ukatoa sauti yoyote kumwadhimisha Mungu. Unaweza ukampa utukufu Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Katika uwepo wa Mungu unaweza kuketi. Katika uwepo wa Roho Mtakatifu unaweza kuketi. Katika uwepo wa Roho Mtakatifu unaweza ukaketi. Toka jana nauona utukufu wa Mungu mwingi sana. Nimeshindwa hata kufundisha darasa la pale nje. Nikabaki nimepiga magoti ofisini. Mungu ameendelea kusema wakati tunafungua ibada kuna watu watatu walijazwa Roho Mtakatifu wakawa wananena kwa lugha, nikawa nasikia ambacho kutoka katika lugha wanaongea. Mungu ameendelea kusema tuko kwenye wakati wa utendaji wa Roho Mtakatifu kama tulivyoomba. Tuko kwenye wakati wa utendaji wa Roho Mtakatifu kama tulivyoomba. Na utendaji huo ni mkubwa sana. Na saa ya Mungu kutuinua imewadia. Saa ya Mungu kutusaidia imefika. Hatutatumia nguvu zetu, bali Mungu atakwenda kufanya tofauti na nguvu zetu. Hatutajitahidi sana, bali Mungu atakwenda kufanya zaidi ya tunavyotenda. Wezesho usio wa kawaida wa Mungu utaonekana, na nguvu za Mungu zisizo za kawaida zitaonekana. Na Mungu utaona anakutokea kwa matendo makuu. Utauona utukufu wa Mungu unakutokea kwa matendo makuu mno. Yale mambo uliyopambana nayo miaka mingi bila kuyaweza, utaona yanawezekana bila nguvu zako. Mkono wa Mungu, Roho wa Bwana yuko kwenye utendaji. Roho wa Bwana yuko kwenye utendaji. Ninakwenda kumshukuru Mungu, nitasoma maneno ya Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, nitasoma maneno ya Mungu. Roho Mtakatifu ameiandaa ibada kwa utaratibu huu, sio ule uliozoea. Acha afanye utaratibu aliopendekeza Roho Mtakatifu. Kuna kitu Mungu anafanya katikati yetu. Kuna watu Mungu anatutembelea. Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kuwa imekupendeza kutuhudumia kwa mtindo wa kiroho zaidi, na kwa namna ya mapenzi yako zaidi, na kwa namna ya ufundi wako zaidi, na kwa namna ya kusudi lako zaidi, na kwa namna ya wakati wako zaidi. Na ndivyo imekupendeza kufanya. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe neno lako sawa sawa na ilivyokupendeza, na neno lako likatimie kwa ukamilifu, na nguvu zako zikadhihirike kwa ukamilifu katika maisha yetu. Baba sante, Baba sante. Sante Roho Mtakatifu, ninakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Leo nitafundisha somo linaitwa Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu Kristo.